Tunashukuru Mungu. Tayari tumeletwa ili tukasikie kutoka kwake. Na nashukuru Mungu sana kwa sababu ametuleta. Amekuleta na akanileta ili tukasikie ya kwamba ni nini Mungu anataka na maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tayari Mungu ametuleta na naomba tukatulie. Tafadhali occupy this seat, then msonge hivyo, ya mwisho ndio ibaki. Nataka nishukuru sana Mungu kwa ajili ya askofu ambaye amenipea nafasi ili nikasimame kwenye hii madhabahu. Nataka nishukuru sana mchungaji ambaye pia amenipea kibali nikasimame. Nataka niwashukuru sana Dominic, wacha Mungu akubariki kwa sana. Kukaa kwako katikati yetu ni ya maana sana. Nataka nishukuru Mungu sana kwa ajili yenu ambao Mungu amewaandalia hii nafasi. Nafasi ya jioni haikuangi nafasi ambayo inapatikana kwa haraka. Kuipata pia haikuangi rahisi. Na kwa sababu Nairobi huwa tunasema ya kwamba tulikuja kutafuta. Na wakati mwingine hata pengine kwa wakati kama huu kunao wale ambao ndio wanatoka kazi. Lakini nasi Mungu ametutengenezea. Najua kuna wale walienda kazi, Mungu amewatengenezea wakafika. Nataka nikashukuru sana kiongozi wa ibada. Wacha Mungu akutie nguvu na akutendee mema. Manake umetuelekeza vyema. Haleluya. Ya kwamba anayemtegemea Mungu ama anayemtumainia Mungu ni kama mlima wa Zayuni. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mlima hata jua iwake, hata mvua inyeshe, hata upepo kali uvume, hauwezi ukasonga mahali imesimama. Bwana Yesu asifiwe. So it means that tunapomtegemea Mungu, Mungu anatufanya tunakuwa kama milima. Yaani tunasimama imara. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaposimama imara, tunabaki tukiwa tunampendeza Mungu. Mtu anaposimama imara, anajua ya kwamba mtetezi wake yu hai. Wakati mwingine vita inaweza kukupiga ili kutoe ama ikuweke ikuyumbeyumbe. Lakini kwa sababu ya Mungu, Bwana Yesu asifiwe, tunamtegemea. Anayemtumania Bwana ni kama mlima wa Zayuni, hawatingiziki kamwe, hata upepo uvume kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nashukuru Mungu kwa sababu sisi ambao tumepatikana katika nyumba yake, sisi tunamtegemea na tumewekwa kuwa mlima wa Zayuni. Haleluya. Ili upatikane katika hekalu ya Bwana na jioni ama na usiku kwa masaa kama haya, si kawaida. Kuna kitu pengine unatazama katika maisha yako na unajua ya kwamba kwa kile ambacho ninapitia ama kwa kile ambacho ninahitaji, ni Mungu lazima nikamweke mbele. Haleluya. Na ni Mungu lazima nikamtafute. Jana tulinena tukasema ya kwamba Mungu hatakuja mahali umekaa. Lazima you make some steps ili ukampate. Glory be to Jesus. Na hiyo ndio kenye Mungu ametutendea na jioni. Hatuja kuja tu. Haujapatikana hapa kwa sababu hukuwa na kazi ya kufanya. Haujapatikana hapa kwa sababu umekuja tu. Uliambiwa ya kwamba Wednesday inakuanga ushirika wa ndugu. Sasa umekuja tu. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo imetuleta katika hekalu ya Bwana. Dunia ambayo tuko sahihi ni dunia ambayo tunahitaji Mungu. Bila Mungu hatuwezi tukaendelea vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Daudi anasema jambo katika Biblia ya kwamba masaa ya jioni wanabweka kama mbwa, wakitafuta wale ambao wanaweza wakula, wanaweza wameza, wanaweza wamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna yule aliniambia ya kwamba kuna mtoto kwa kanisa mahali wanashiriki 13 years. Mtoto wa 13 years. Alicheza vizuri sana. Alikuwa ananielezea hii story jana. Alicheza vizuri, wakaenda kulala. Akacheza mpaka the last minute yake. Akacheza tu venye kawaida watoto. Mtoto wa 13 years tunaelewa age yake venye anatoshana. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati walikuwa wanaenda kulala, wanasema kwamba huyu mtoto alifaint. Na alipo faint, waling'ang'ana wakamfanyia first aid. Mtoto akarudisha ufahamu. Mtoto akalala. Walipoamka asubuhi, wakasema wacha tumkimbize Mama Lucy tuone venye anaweza kuwa. Mtoto alikufa hata before afike huko. Kuna baadhi za vitu zinatufanya tunatafuta Mungu. Mtoto akawa mzima, akaenda kulala usiku, alipoamka asubuhi, na hivyo ndivyo huyo mtoto alikufa. Bwana apewe sifa. Shetani hajachagua ni nani anachukua. Haijalishi hata kama ni mtoto mdogo, haijalishi hata kama ni mtu mkubwa. Na ndio maana Mungu anapokutengenezea nafasi ukapatikane katika hekalu yake, tafadhali do what is right. Wakati mwingine tazama mahali umetoka. Check on your background. Angalia nyuma na ujiulize ya kwamba Mungu, nyuma ilikuwa hivi. Wengi wetu tunajua venye nyuma yetu ilikuwa, venye wa background imekuwa. Bwana Yesu asifiwe. Na uangalie kile ambacho unahitaji katika maisha yako. Because hatukuji church ili in future moso kwa wanarika ati mtu akwambia ya kwamba what do you want to be in future? I want to be a drunkard. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu anasemanga ya kwamba anataka kuwa mtu mbaya. Lakini kile kizuri ambao unataka uwe, shetani anaingilia ili akalete kibaya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba wanaomtumainia Mungu ni kama mlima wa Zayuni. Katika dunia ya saa hii, mahali tuko kwa sasa, hauwezi ukaishi pasipo kutumainia Bwana. Haleluya. Hata usome upate degree, hata uwe na kazi, hata upate pesa, hata upate mke mrembo mzuri mwenye hekima, upate mume mzuri mwenye hekima, very handsome man. Bwana Yesu asifiwe. Bila Mungu ndani ya hiyo ndoa ni bure. Lazima itaisha. Bila Mungu ndani ya hiyo masomo ambayo unang'ang'ana nayo ni bure. Bwana Yesu asifiwe. Bila Mungu kwa kile ambacho unafanya, watu wanang'ang'ana sana ili wakatengeneze maisha yao. Watu ng'ang'ana. People are really struggling outside here. Na kung'ang'ana, Dominic, ndio ilitufanya tukatoka nyumbani mahali tulikuwa. Tulitoka ushago, tukaja Nairobi, angalau tukapate riziki. Kile kilitutoa kule ni kuja kubadilisha our background ama historia yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo wengine walikuja wakiwa wanatembea na wanarudishwa wakiwa lifeless juu ya body. Bwana Yesu asifiwe. Inategemea na ya kwamba ni nini ambao unataka machoni pa Mungu. Wengi walikuja tukazaa hadi watoto Nairobi, tukitarajia ya kwamba tutatengeneza nyumbani. Badala ya kutengeneza kule mahali tulitoka, sisi ndio maadui walitutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii, hasa leo ni Wednesday. Kuanzia tu Wednesday na Thursday, unaposafiri katika barabara, mwili zinasafirishwa. There is transportation of bodies, wanapelekwa ushago. Nakuta wengine walitoka leo Wednesday, wengine wanatoka kesho Thursday. Wafike, wazike pengine Friday. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisi tumepatikana hapa machoni pa Mungu. Mtu anaweza waza, ajiangalie sana. Tafadhali tusipoteze hii muda ambayo Mungu anatupea ili tupatikane katika hekalu yake. Wanarika wamejitahidi sana. Tangia mfunge, wengi wenyu mumeshinda hapa katika hii hekalu. Kuna kitu mnatafuta machoni pa Mungu. Hamuja kuja tu Edward. Kuna kitu mnatafuta. Bwana Yesu asifiwe. Isije Inafika wakati mnasahau na kile ambacho Mungu anawaambia na mnaingia kwa vikundi ambavyo havifai. Kuna kitu tunatafuta. Watu wanasoma, wengine hata saa hii as we speak right now, kuna students wako kwa fridge. Maadui waliwamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kukaa kwetu katika hekalu ya Bwana huwa tunasema ya kwamba ni faida kwako mwenyewe wewe ambaye umejitahidi. Na it is true. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba tutafute Mungu kungali bado na nafasi. Hii nafasi ambayo Mungu ametupea gave, itafika wakati sasa unarudi shule. Amekupea nafasi ya kumtafuta, kumsongea. Bwana Yesu asifiwe. Tusije tukaenda tu ya kwamba sisi huwa tunakuja tu shirika. Hakikisha kuna kitu unatoka nayo. Hakikisha kuna kitu unachukua. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi wanalia hapa nje. Wazazi wanaangamia. Wazee wanalia. Watu wote wanalia. Familia imekuwa kiwanja cha vita. Watu pigana, kifo ndio hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu sisi ni wale ambao tunamtegemea Mungu, Biblia inasema ya kwamba tutakuwa kama mlima wa Zayuni. We shall never be shaken, but we will endure forever. Haijalishi ni dhiki gani ambayo itakuja, bora tunaye Mungu. Hakuna yule ambaye anakuja machoni pa Mungu na anatoka bure, na vita isimame na Mungu akose kumtetea. Haleluya. Wakati mwingine watu watatuona ni kama tunapoteza wakati. Wacha uonekane ni kama unapoteza wakati, lakini unahifadhi maisha yako. Haleluya. Wacha uonekane ni kama unapoteza wakati. Wacha ionekane ni kama wewe hauna kitu ya kufanya. Si ya kwamba huna kitu cha kufanya. Kunaye mtu ambaye unamtafuta. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tukasome Biblia katika Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 15. Wakorintho wa kwanza 15 aya ndogo 58. 1 Corinthians 15:58.
Nasema, basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike.
Yes. Achilia kwanza, tutaenda hivyo. Hold tu mahali umefika.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike na msitikisike. Do not be shaken. Bwana Yesu asifiwe. Stand firm in the Lord and don't allow yourselves to be shaken by the circumstances of the world. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kiongozi wa ibada amesema ya kwamba sisi tunakaa kama mlima wa Zayuni. Paul ananena na watu wa Korintho. Anawaambia ya kwamba sasa ni wakati wa kusimama imara. Mahali tumefika, mahali dunia imefika Eliza, ni wakati wa kusimama imara. Si ya kwamba unasimama imara kwa sababu uko na kazi. Si ya kwamba unasimama imara kwa sababu kuna watoto. Si ya kwamba unasimama imara kwa sababu kuna ndoa. Simama imara kwake Mungu ambaye anaweza imarisha kila kitu ikuwe thabiti. Bwana Yesu asifiwe. Basi ndugu zangu wapendwa, inawabidi mkasimame imara. Msitingizike. Do not be shaken. Yes, there are so many things that can make you shake. Kuna habari zingine zinaweza fanya utingizike. Zinadunda moyo. Kuna baadhi za vitu katika maisha ambazo zinaweza tufanya tukatingizike. Bwana Yesu asifiwe. But what is the Bible telling us? Do not be shaken. Remain firm. Stand still. Na yule mtu ambaye anasimama imara ni yule mtu ambaye anajua mtetezi wake yu hai. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale walisimama imara kwa waganga, kwa majini, kwa wachawi. Wanaweka watoto inapofika, like right now, watoto wako kwenye holiday. Bwana Yesu asifiwe. Schools are closed. In one week time tunarudi shuleni. Si ni ukweli? Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale hasa wale ambao wanaenda kufanya form 4 watapelekwa kwa miungu. Bwana Yesu asifiwe. Wachemshwe pengine kwa pipa. Kuna vitu za kienyeji watapewa pengine wakunywe. Glory be to Jesus. Na mtu kama huyo anapoenda shuleni anayo ujasiri kwa sababu anajua mahali ambapo alipelekwa. Huyo ndiye Mungu mwingine mwenye amekuwa akiwasaidia hata katika hali yao ya kimaisha. Pengine ndio yule wengine wanawekwa waende wainame kwa nyoka, walambwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wameona hizo vitu zinaleta faida katika nyumba zao. Those are the people we are going to sit with in exams. Bwana Yesu asifiwe. Mtu kama huyo anaweza anza tu kukuchokoza hata bila sababu, so that you just raise your hand ukamguze, na hapo ndipo mkono wako unafura na kansa inaingia. Bwana Yesu asifiwe. Do not be shaken, stand firm. Kwa sababu gani? Kama hao wanasimama imara kwa sababu ya miungu zao ambazo hazina macho na hazina masikio. Bwana Yesu asifiwe. Nasi tutasimama imara kwa sababu ya Yesu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna yule ambaye tumedumu machoni pake tangia shule ifungwe hadi wakati ambao tumefika sasa. Kuna yule ambaye wamama wanaacha shughuli zao za jioni wanamkimbilia. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unaacha everything helter skelter na unakuja katika hekalu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hata nasi lazima tusimame imara because we know where our strength is coming from. We know the source of our power. We know the source of our victory. We know the source of our strength. Na ndio maana Daudi anasema maelfu na maelfu wataangamia, nawe utasimama ukishuhudia. Bwana Yesu asifiwe. You will just stand watching how your enemies are perishing, kwa sababu ulimchagua yule aliye hodari kuwa kinga wako. Bwana Yesu asifiwe. Ticha, endelea, inasema aje?
Amen. Inasema, basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
This is where our source of strength is coming. Mkazidi kutenda kazi ya Bwana siku zote. Kwa nini? Yeyote ambaye anafanya kazi ya Bwana, bora unaifanya kwa moyo ambayo inafaa, you must be rewarded. There is a reward. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine Eliza, there are always sitting allowance kwa certain meetings. Watu wakienda wakae wanapewa sitting allowances. Bwana Yesu asifiwe. Wanatoka kama mifuko iko sawa. Hata kukuja kukaa machoni pa Mungu, there is a sitting allowance that is awaiting for you. Bwana Yesu asifiwe. Fanyeni kazi ya Mungu na roho yenu yote. Haleluya. Chochote ambacho unatenda katika hekalu ya Bwana, shikilia bila kuangalia ya kwamba ni nani atanisaidia. Kama ni kuhubiri, hubiri. Ukipewa nafasi ya kufundisha, fundisha. Kama ni vyombo, cheza.
Kama ni kupanguza, panguza. Kama ni kuomba, omba. Bwana Yesu asifiwe. Shikilia sana kazi ya Mungu. Paul alijua. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ananena hayo yote, yuko kwenye gereza, hako kwa kifungo. Paul was just writing letters to all these people. Bwana Yesu asifiwe. Amefungwa, akona mwiba kwa mguu, kidonda anayo, lakini anasema ya kwamba tumikieni Mungu na roho yenu yote. Kazi yoyote ambayo unafanya machoni pa Mungu. Do not just do it because people are doing it. Do not just do it for the sake of mankind. Do it for the sake of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Mungu unapofanya kazi yake kwa roho yako yote, there is a reward. Hallelujah. Watu wanatembea hapa kwa barabara, wakifika mahali fulani wanakutana na accident. Unakuta mtu anatembea. Si watu wote ambao ni viwete walizaliwa hivyo. Wengine walipatana na ajali ikawafanya wakawa na vilema. Hallelujah. Kuna story ya jamaa nilikuwa nasoma katika mtandao. Akasema it's been 7 years akiwa kipofu. Akasema nilizaliwa nikiwa sawa, nikiwa naweza ona. Na alikuwa anasema ya kwamba I miss the days when I could sit kwa gari yangu nikiendesha na kando yangu namtazama the beauty of my wife and then at the back my children. Hallelujah. Na akasema it's okay. I need to push on because of them. Hallelujah. Na akaambia watu, just continue praying for me so that I may regain my sight. That person was born with every part of his body okay. Kila sehemu ya mwili wake was functioning. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yule wa kutoka nyuma, Dholuo wacho ni jaachien, yule wa kutoka nyuma ambaye habishi, anapoingia Eliza ameingia. Hata kama unayo macho yako yote unaona, unayo miguu zako zote miwili unatembea nazo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wote ambao ni viwete hapa nje, si ya kwamba walizaliwa hivyo. Na I felt for him kwa sababu kupoteza macho, kupoteza your sight. Bwana Yesu asifiwe. Macho ndio kila kitu katika maisha ya binadamu. And I came to realize that our sight is very, very important. Unaweza kuwa kiwete Dominic, lakini macho inaona. Unaweza tazama ukifika kwa shimo ujue nafaa kutafuta hata kijiti niruke. Bwana Yesu asifiwe. Nasi je, we still have so many years ya kuishi katika dunia. Na hii ndio wakati tunaweza tumikia Mungu, tunaweza tafuta Mungu, kwa sababu hizo vitu haziko mbali na sisi. Haziko mbali na sisi. Haleluya. Mama anaweza zaa, azae watoto hata wafike 7. Na hao watoto waanze kukufa one by one hadi ashtukie amebaki tasa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaenda shule asome vizuri from form 1 to form 3, best performing. Lakini inapofika form 4 maadui wanainuka na unajikuta at the bottom. Onge gima wayombo. Hallelujah. The only person that makes us to be strong is God. Na Paul alijua, akasema kazi yoyote ya Mungu fanyeni kwa roho yenu yote. Bwana Yesu asifiwe. Isifike mahali tunasukumwa. Rubia tusukumwi. Unakuja kwa Kwa hiari yako, na unaifanya si ya kwamba unaifanyia mchungaji, si ya kwamba unaifanyia askofu, unaifanyia wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Continue, inasema aje?
Nasema, basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Taabu yenyu sio bure katika Bwana. Wakati mwingine tunafanya kazi ya Mungu kwa mateso, kwa machungu. Sometimes even what you expect you don't always get. Hallelujah. Saa zingine kile unatarajia upati. Umeifanya kwa muda mwingi lakini hujafikia kile ambacho unahitaji. Lakini Mungu anatuambia nini? Endeleeni kwa sababu tabu zetu hazitaenda bure. All our struggles will never ever go in vain. However much we've been struggling katika hii huduma, katika kazi ya Mungu, wakati mwingine hata sadaka unakosa. Haleluya. Wakati mwingine hata nguo nzuri ya kuvaa unakosa. Wakati mwingine hata kazi unatafuta upati. Wakati mwingine hata nafasi ya kusongea Mungu upati. Bwana Yesu asifiwe. Paul anatuhimiza ya kwamba whatever we are doing in the house of the Lord will never go in vain. We shall never labor in vain. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho tunastahili kufanya, songa mbele. Push more harder. Mahali unafikiria ya kwamba imefika, umeng'ang'ana, hapana, hujafika. Endelea. Make some steps. Bwana Yesu asifiwe. There is a reward. Hata kama utaiona leo, hata kama utaiona sahi, hata kama utachekwa sahi, there is a reward. Hallelujah. Wakati mwingine unaenda shule unarudishwa, hakuna karo. Unapofika kwa nyumba hata maji ya kunywa upati. Lakini inabidi uendelee. Uendelee na kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho tunastahili kufanya ni kwamba jichunguze kila wakati so that the work that we are doing will not go in vain. Jichunguze kila wakati. Jichunguze kila wakati. Mungu, mahali niko, niko aje? How do I speak? How do I handle things? How do I talk to people? Bwana Yesu asifiwe. Unapotumikia Mungu, kuna wakati mwingine it can go in vain. Hallelujah. Because unaifanya ukiwa na roho ambayo haistahili. Jichunguze kila wakati. Kuna baadhi za vitu zinazuilia baraka. Yoshua amezoea ya kwamba kila wakati anapoenda vitani anatoka na ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Wakaenda wakamenyana na Yeriko, wakatoka na ushindi. Na hata wakati when the leadership was being handed over to him, kuna baadhi za vitu, kuna baadhi za mambo Mungu alimwambia ya kwamba mahali popote mtakapokanyaga patakuwa penyu. Hakuna yule atakayesimama mbele yako. Hallelujah. Your enemy will bow kwako, watatii. Hakuna milima itasimama mbele yako. Wewe kuwa mjasiri. So Joshua alijua ya kwamba mahali popote nikienda, wakaenda wakazunguka ukuta wa Yeriko ikaporomoshwa. Wakabaki wakijua ya kwamba everything is okay. Mto wa Jordan ilipofurika, Walipofika, Mungu akampanga na hakika mto ulipasuka na wakavuka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ilipofika sasa kwenda kuchukua mji wa Ai ambayo ilikuwa mji mdogo, walishindwa. Bwana Yesu asifiwe. Kazi zote ambazo alikuwa amefanya akarudi ni kama amedhoofika. Kuna wakati whatever we do can go in vain if we don't be watchful and careful. Tusipojichunguza. Naweza hubiri hivi, then at the end of everything narudi kwenye bar. Bwana Yesu asifiwe. Si ya kwamba bar haikukua, ilikuwa ni mimi siku deal nayo. Glory be to Jesus. So walipoenda kwenye mji wa Ai na wakawachagua watu wachache, kwa sababu walijua huo ni mji mdogo, hao watu wachache watapita tu, watawezana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hao watu walishindwa, wakafukuzwa, wakarudi. Yoshua akalala chini kumlilia Mungu, akikumbuka, Mungu uliniambia mahali popote nimekanyaga patakuwa pangu, mbona Ai haijakuwa pangu? Mungu akamwambia, simama, wacha kunililia, makosa ishatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Usikuwe chanzo ya kufanya familia yenu iporomoshwe. Kuna Sunday Millicent alifundisha ya kwamba you can reclaim back, you can restore back your identity. You can restore your identity back. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunayo nguvu, tunayo uwezo. Kile ambayo tunastahili kufanya ni kujichunguza kila wakati. Haleluya. Na Yoshua aliposimama na akachunguza, na kura ikaanguka kwa familia ya kina Akan, kwamba hao ndio wameletea wana wa Israeli dhiki. Bwana Yesu asifiwe. Akan na jamii yake na familia yao walipotolewa, walipoenda walirudi na ushindi. Haleluya. Kuna zingine zimepita sasa kuomba. Kaa chini na roho yako na ukachunguze. Mungu, ni wapi nimeenda vibaya? Ni wapi itafanya ile kazi ambayo nimefanya muda mwingi katika madhabahu yako iende bure? Watu wameenda hasara. Watu wameenda hasara. Haleluya. Hasara haijachagua uwe ni mwanarika, uwe ni askofu, uwe ni mchungaji ama evangelist. Hasara haichagui, inaingia. Wakati mwingine tunakuja katika hekalu, lakini kuna zile vitu zimejificha ndani yetu. Hata mimi najua tu hii naye niko nayo, hii tabia ni yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ukaing'oe. Biblia inatuambia ya kwamba everything that was never planted by God, yeye ndiye akona nguvu ya kuuproot. Bwana Yesu asifiwe. Paul anasema ya kwamba fanyeni kazi ya Mungu kwa bidii, mkijua ya kwamba taabu zenyu hazitaenda bure. Haleluya. Lakini kuna wakati taabu zetu zinaweza enda bure nisipojichunguza, nisipochunguza na nijue ya kwamba this is where the problem is. Haleluya. We don't just come to church. Tunapokuja, we always want to make progress. There is spiritual progress yenye mtu anaweza make. Haleluya. Na mahali dunia imefika, niwaambie, without God we are heading nowhere. Hakuna mahali tunaenda. The way things are happening outside here, jinsi ambavyo watu wanaangamia, jinsi ambavyo watu wanauawa, wengine wanapatikana kwa nyumba wakiwa wamekufa. Mwingine unapewa chakula, unapewa pengine maji, ndani ya hiyo maji kuna sumu imewekwa, si eti inakumaliza saa hizo. Kitambo ugundue ya kwamba kuna shida, ime affect all the vital organs in your body. Hallelujah. Napoenda hospitali haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe.
Wamanyuru Yesu, tutafute yule ambaye anaweza tusimamisha kwa mabaya. Tutafute Mungu pasipo kuangalia ya kwamba ni nini na nini inatendeka. Mahali imefika, it is only God and God alone that can protect us, that can fight for us. Bwana Yesu asifiwe. Kazi zetu zinaweza enda bure. Kuhangaika yetu inaweza enda bure. Inaweza gonga mwamba. Nisipochunguza, nisipokubali kurekebishwa, nisipokubali kuelekezwa. Haleluya! Si kuna nyumba ya watumishi wa Mungu ambazo zimeporomoshwa. Maadui wameingia na wakaporomoa, wakaporomosha. Bwana Yesu asifiwe. Si kuna watoto wa watumishi wa Mungu leo hii waliporomoshwa na maadui. Bwana Yesu asifiwe. Si kuna wale wangesimama hata mbele ya pulpit kama venye nimesimama saa hii na ahubiri, leo hii ako kwenye baa. Leo hii ndiye msherati mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. This is the time. Hakuna wakati mwingine. Muda uisha. Seek God when he may still be found. Bwana Yesu asifiwe. Kuna distractions mingi. There are so many distractions that may come in your life. Pigana nazo. Focus, kwa sababu tayari ushachaguliwa kusimamisha boma yenu. Wewe ndio umechaguliwa. Haleluya. Angalia kwa nyumba yenu mko wangapi? Mbona wewe ndio umepatikana hapa? Glory be to Jesus. Wewe ambaye uko hapa umechaguliwa. You are a chosen one. You've been chosen. Ukatekeleze jukumu ya kusimamisha boma yenyu, ya kusimamisha ndoa yako, ya kusimamisha watoto wako, ya kusimamisha zile vitu ambazo maadui walikataa ya kwamba haziwezi zikatendeka. Haleluya. Uko kwenye gap, umesimama kwa pengo ili kila kitu itoke sawa. Haleluya. Na ndio maana umepatikana hapa na jioni, haujakuja tu. Kuna Mungu ambaye unaweza muomba. Mwambie Mungu ya kwamba Mungu ndio huyu mimi. Lazima mambo yabadilike. Lazima vitu zibadilike. Haleluya. Biblia inatuambia ya kwamba Elia alikuwa tu mtu mmoja peke yake. One person. Na aliomba hadi mvua ikakosa kunyesha for 3.5 years. Elia akaomba tena, mvua ikanyesha. Bwana Yesu asifiwe. You are the Elia ambaye yuko. Unaweza omba hadi hali ya boma ibadilike, vitu zibadilike, zile zilikuwa mbaya zibadilike, kupitia kwa kumtafuta Mungu na kumtumikia. Haujakuja hapa accidentally. Haleluya. Na huwezi niambia kwamba mi bado ni mdogo. Hakuna. Shetani angalii hiyo. Amewatesa hata hao wadogo. Unakuta mtoto ni mdogo lakini ako na kansa. Unakuta mtoto ni mdogo na ako na diabetes. Unakuta mtoto ni mdogo na anameza dawa za virusi. That is God. Kuna Mungu ambaye tunaweza anguka mbele yake. Tumwambie ya kwamba Jehova, here I am. Baba niko hapa. Jehova niko hapa. Ambia Yesu uko. Konya Nyasaye nintie. Ambia Mungu uko. Surrender tu, surrender tu. Ambia Yesu akuchunguze, akuchunguze, akutakaze kwa damu yake, akutakaze, akutakaze. Hatutaki pretense. Kataa roho ya pretense. Kataa hiyo roho kabisa. Pigana nayo. Pigana na hiyo roho ya kujidanganya. You are just lying to yourself, not to the people who are serving God in truth. Ambia Yesu akutakaze. Bado anaishi, bado yuko. Bado anatenda, bado anaingia. Bado anatawala, bado anatakaza. Kataa kuenda kama venye watu wanaenda. Kataa. Ambia Yesu ya kwamba nakuhitaji.
Jehova nakuhitaji, komanda nakuhitaji, Baba tunakuhitaji katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Omba, omba, there is that power. Kuna ile nguvu inafaa ingie, kuna nguvu ambayo inafaa ingie, nguvu ambayo maadui wanaogopa. Ongea tu na Mungu, ambia Yesu akutakaze. This is the time. Hakuna muda mwingine, hakuna muda mwingine. There is no time left. This is the time. Just speak to the Lord. Ongea na Mungu, mwambie ya kwamba Jehova, nimejiachilia, nimejiachilia mawazo yangu, akili yangu, kunena kwangu, kuongea kwangu, tabia zangu ambazo zimejificha, kile ninafanya wakati watu hawanioni, katika jina la Yesu. Speak to God, speak to God. Ambia Yesu akutakaze, mwambie akatoe, akatoe. Iwe ni kichwa ngumu, iwe ni kichwa ngumu, iwe ni roho chafu, iwe ni uchoyo, iwe ni tabia ambazo zinafanya Roho Mtakatifu anaenda mbali, katika jina la Yesu. Tumepatikana tena, tumepatikana tena. There are those behaviors ambazo zina attract the enemy. Kataa hizo tabia. Kataa, kataa, kataa hizo tabia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tabia ambazo zina attract to the enemy in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Fight, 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 fight. Pigana, pigana. Kile kinafanya bado wanakuja ni kwa sababu kuna tabia zao, kuna vitu zao. Omba ufike kwenye nguvu, omba ufike kwenye nguvu. Kuna nguvu. There is a shield of fire. There is a shield of fire that the Lord is giving. There is a shield of fire. There is a shield of fire that is being given unto us in the mighty name of Jesus. There is a shield of fire. Ingia, ingia, ingia. Enter into that realm. Enter into the realm in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Naona mashujaa. I see soldiers. I see soldiers telling God that Jesus, here I am. Here I am. Here I am. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Push, push harder. Push harder. Push harder. Push harder. This is the time. This is the time. This is the time. He's listening. The Lord is listening to your prayers. He's listening. He's answering your prayers in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Tunajibiwa sasa. Tunajibiwa sasa. Tunajibiwa sasa. In the name of Jesus. Kataa, kataa matendo za kuleta shetani katika maisha yetu. Refuse, refuse. The Bible tells us that tunakataa shetani naye atatoroka katika jina la Yesu. Kataa shetani na matendo yake. Kataa roho ya kuchoka. Kataa roho ya kuchoka. Kataa roho ya kutosoma Biblia. Kataa roho ya kutopiga hatua. Kataa hiyo roho. Kataa roho ya magonjwa. Kataa roho ya kichwa ngumu. Kataa roho ya kusahau katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Jesus is answering our prayers. Our prayers are being answered by fire, by blood. A hedge of fire, a hedge of fire is being made around us, is being put katika jina la Yesu. Unatosha. Fungua, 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 fungua. It is you and the Lord. It is you and the Lord. It is you and the Lord. Rebuke every evil altar in the mighty name of Jesus. Kataa hizo madhabahu. Kataa hizo madhabahu. Ngoa hizo madhabahu. You have the power. We've been given the power over the enemy. The power and the authority was handed to us, has been given unto us. And therefore Isaiah is saying, no weapon formed against us shall prosper. We shall refute every tongue that arises to accuse us in the mighty name of Jesus. Every tongue that arises, that is arising to accuse us in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. No weapon formed, no weapon formed against us shall prosper, shall prosper. Kata, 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 kata. You are not just a servant. You are not just a servant. You are a chosen generation, a holy nation, a peculiar person called to proclaim the goodness of the Lord in the mighty name of Jesus. You shall not die. You shall not die. You shall live to testify the doings of the Lord in the lands of the living. Katika jina la Yesu. You are not just a servant. You are not just a woman. You are a woman of valor in the mighty name of Jesus. Katika jina La Yesu. You are a woman of substance. You are not just a child. You are a child of honor. You are a child of honor in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. Fungua, fungua, fungua. Kila madhabahu inakatika katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Baba unatosha, Jehova unatosha. Zama kwenye damu, zama kwenye damu, zama kwenye damu. Kuna damu ya Yesu. Blood of Jesus, blood of Jesus, blood of Jesus, speaking well upon our lives. It is speaking well upon our lives. It's speaking blessings upon our lives. That blood, that blood, blood of Jesus. Zama kwa damu, zama kwa damu. Sioni watu wakizama, sioni watu wakizama. Tunazama, tunazama. Submerge yourself in the blood, in the blood. Ingia ndani, ingia ndani kwa mawazo. Ingiza mawazo kwenye damu, ingiza mwili yako kwenye damu, ingiza akili kwenye damu, ingiza mwili wako kwenye damu. Every part of your body inside the blood, every system in your body inside the blood. Submerge every system of your body inside the blood. Be it your reproductive system, be it your digestive system, be it your respiratory system, every part of your body submerge in blood. Blood of fire, blood of fire, blood of fire. We are no longer servants of Satan. We are servants of the most God, the most wonderful person, the holy man, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Tunapenya, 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 tunapenya. Kataa hizo madhabahu, kataa hizo madhabahu za kurudisha watu nyuma, za kunena discouragements, za kunena maneno yasiyofaa. In the name of Jesus. Father, you are worthy. We glorify you. Father, we lift you high. Father, we adore you. Jesus, you are worthy. Jesus, you are worthy. Ametushika mkono wa kuume. Ametushika, ametushika, ametushika. Umeshikwa. Mungu amekushika katika jina la Yesu. Unapenya. You are going to another level. That level will no longer be yours. There is that level that Lord is taking you. There is that level that you are being taken to. There is higher level. There is higher level in the realm of the spirit. Katika jina la Yesu. Kataa hizo maroho. Kataa hizo maroho za kunena maovu, za kunena kurudishwa nyuma, za kunena discouragements, za kunena kuchoka katika jina la Yesu. Hey! Jesus, you love me too much, oh, too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Redeemer, you love me too much, oh, too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Asante jemedari wa vita. Asante mwamba. Asante komanda. Asante simba wa kabila la Yuda. Father, thank you for answering our prayers. Father, thank you for always being there for us. Father, thank you for reviving our souls. Father, thank you for making us who we are today. Father, thank you for establishing us in your righteousness. Father, we adore you. We lift you high. Jesus, you are worthy, and there is none like you. Father, thank you for restoring everything that the enemy had taken. Father, thank you for making us whole again. Father, thank you for listening to our prayers. Father, we adore you. Jesus, there is none like you. There is none like you. You remain to be our Adonai. You are our wonderful counselor, Prince of Peace.
How